Tusomewe kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Ni Mungu anahimiza tusiwe na ibada za bure, ibada ambazo hazimpendezi Mungu, ibada ambazo hazimfikii Mungu. Matthew chapter 15 verse 8 and 9.
Matthew chapter 15, verse 8 and 9.
Yes.
I'm reading King James Version. These people draweth nigh unto me with their mouth, and honoreth me with their lips, but their heart is far from me.
With their mouth. Yes. Yes.
Verse 9. But in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men.
Hallelujah. Kiswahili haraka haraka tunaenda na seconds.
Mathayo ni 15 mstari wake ni wa 8 na wa 9, Biblia Takatifu. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. 9. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hallelujah. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. So katika ibada zote ambazo tunaleta mbele za Bwana, kitu cha kwanza tunastahili to prepare our heart, our spirit before God. Bwana Yesu ainuliwe. That's why unaona kuna umuhimu wa kufika asubuhi mapema ili tuwe na kuomba na kujipeana kwa Mungu na kujikabidhi kwa mapenzi ya Mungu, ili ibada ile tunakuwa tukiinulia Mungu iwe ni ibada iliyo na utukufu wa Mungu. Tusiabudu bure. Sababu hiyo ndio unaona kama ni praise and worship wanastahili kufika madhabahuni mapema. Kama ni wachungaji, manabii, mitume, tuwe mapema, tuabudu, tuombe, tuombe kabla hatujainua ibada ya leo ile ambayo tunastahili kuinua. Tuwe tumeomba. Sababu kulionekana watu wanaenda mbele za Mungu na midomo, ila mioyo yao iko mbali na Mungu, wanaabudu bure. Na ni shida kubwa sana kuabudu Mungu bure, sababu at the end of the day shetani atazidi kukufinyilia na kutenda mapenzi yake juu ya maisha yako, na itakuwa aibu kubwa. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haleluya. Ni vizuri tujihadhari sana, tusilete mafunzo ya kidesturi mbele za Mungu, lakini tulete mafunzo ambayo ndiyo kusudi la Mungu, ili watu wajue kusudi la Mungu na walitekeleze, naye Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwainua. Tunaweza kudumishwa na Mungu katika kushinda kila aina ya vita ikiwa tunaenda na kupeleka ibada zilizo na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Isaia 29:13. Isaia 29:13. Thank you Jesus. Ulete ibada isiyo ya bure mbele za Bwana. Natamani tuwe na ibada inayofuna mbele za Bwana. Isaia 29 verse 13.
Isaiah chapter 29, verse 13. Wherefore the Lord said, For as much as these people draw near me with their mouth, and with their lips do honor me, but have removed their heart far from me, and their fear toward me is taught by the precept of men.
With their mouth. Tusomewe na Kiswahili tafadhali.
Isaia ni 29 mstari wa 13, Biblia Takatifu na inasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wameifarakana nami, na kicha chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Haleluya. Kwa hivyo kuna kujihadhari sana, ibada zetu Tusije tukainua ibada ambayo haikuwahi kuwa presented mbele za Bwana. Kitu cha kwanza ni kuandaa mioyo. Kitu cha pili ni kuwa na Mungu ndani ya Yesu Kristo. Hutustahili kuwa na ibada mbele za Mungu kama hujapitia kwenye mlango ambaye ndiye Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. First, you receive Christ as your Savior. Second, you be baptized. Third, you be filled with the Holy Spirit. Because Holy Spirit, it is the one who teaches us to do the will of God. The Holy Spirit, it is the one who teaches us to understand the will of God. Hallelujah. According to John 14:26, Holy Spirit is a teacher and a reminder. Sometimes we like to remind the will of God. But if we own Holy Spirit, it is easier because Holy Spirit is there to remind us what belongs to God. Hallelujah.
Amen.
So it's good to be very careful as our worshipers. When we worship, let us worship and worship under the will of God. Tunapomkaribia Mungu, tumkaribie na tumkaribie kwa desturi ya mapenzi yake. Tusije tukalete desturi za kibinadamu mbele za Mungu. Mungu amechagua desturi zile anataka akaribiwe nazo. Mungu amechagua desturi zile anataka afanyiwe ibada nazo. Mungu amechagua mambo yale anataka yaonekane kwa ibada inayomhusu. Na kitu cha kwanza ni moyo unampenda Bwana. Love your God with all of your mind, all of your heart, and all of everything you have. Love your God. Before you become a worshiper, love God and choose God to be your Father through Jesus Christ. If wote ambao tunaunganika kuleta ibada mbele za Bwana tumeokoka na tunampenda Kristo na tumekubali advice ya Holy Spirit, itakuwa rahisi kufahamu jinsi tunavyoweza kuleta ibada mbele za Mungu na iwe ni ibada iliyo nzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibada iliyo nzuri, ibada ambayo inampa Mungu utukufu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo natamani tuangaliliwe Wakolosai 2:22. Wakolosai 2:22. Hallelujah. Glory to Jesus. Wakolosai 2:22.
Colossians chapter 2, verse 22.
Yes.
King James Version. Which all are to perish with the using after the commandments and doctrines of men.
Yes. Some.
Wakolosai ni 2:22, Biblia Takatifu. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutimiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Tusome 23.
23. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna ibada zinapangwa, ukisiangalia vile zimepangwa unaona kana kwamba zina Mungu. Kwa mfano sasa, unapata tumekuja hatumpendi Kristo, 50% hawajaokoka hata hawajui Yesu, lakini kuna ibada imetubidi tuwe na ibada. Unapata huku kuna moshi, inaitwa nini? Ile uvumba, tumefanya uvumba, eh? Kuna bakuli huku zina uvumba, zinatoa moshi, ama ingine niliona ya inakuja na instrument electrical, ikiguswa button inajaza moshi hapa kwa madhabahu. Haleluya. Ya kwamba mtu hata akiwochi Kama vile sasa wanatuona kupitia YouTube, wanaona hiyo madhabahu iko na Mungu, lakini mioyo ni wanyama, wanachukiana, wanauana, ni makahaba, ni waisi, ni waporaji. Mioyo iko mbali na Mungu, wala hawajampenda Mungu, lakini ile desturi walio nayo pale kwa madhabahu inatisha. Haleluya.
Amen.
Sababu hiyo ibada imewekwa hekima ya kibinadamu. Haleluya.
Amen.
When Lord amesema ni kwa moyo wa kweli na unyenyekevu mtaniabudu. Haleluya.
Amen.
Kupitia Roho Mtakatifu tunaweza kupanga ibada ambayo saa zingine itawapendeza wanadamu, lakini iwe ni ibada inampendeza Mungu. Ibada ya unyenyekevu, ibada ya kutubu, ibada ya kujipeana kwa Bwana, ibada ya kutafuta makusudi ya Bwana, ibada inayotoka kwa mioyo ndani.
Amen. Amen.
Tusije tukaabudu Mungu bure. Leo hii Mungu anaabudiwa duniani. Kuna uwezekano, kuna ibada zinapangwa kubwa mpaka zinawekwa masaa kwamba within 1 hour hii ibada tutakuwa tumemaliza, na inakuwa na mambo inatisha, lakini ni ibada ya bure. Ndipo Mungu anasema watu hawa wananiabudu bure, midomo yao inasema, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mioyo yetu tusipoileta karibu na Mungu, ibada zetu zote zitakuwa za bure, sadaka zile tunatoa zitakuwa za bure, na kwa hivyo tutamwabudu Mungu bure bila mafanikio katika ibada zile tunafanya. Kanisa la Kristo limewekezwa na njia kwamba ukiendea na njia ile ya kweli kupitia kumwamini Kristo, kupitia ubatizo na ubatizo wa maji na moto, na kupitia kuoshwa na damu ya Yesu. If you maintain that relationship between you and Holy Spirit, let me tell you, ibada ile ambayo utaabudu na utatolea Mungu itaonekana Mungu ndani.
Amen.
Sio kwa mapangilio ya kibinadamu, bali kutaonekana nguvu za Mungu zikitenda kazi ndani ya hiyo ibada. Kutakuwa na watu wanahudumiwa na Mungu, wanahudumiwa na Mungu kupitia Holy Spirit. Kutakuwa na watu wanafunguliwa vifungo walikuwa wamefungwa. Kutakuwa na watu wanaponywa magonjwa. Kutakuwa na watu, sababu ibada yote ya Kristo lazima iwe na uponyaji, lazima iwe na kunena na lugha, lazima iwe na kujaswa, watu wanakuja na wanajaswa, lazima iwe na unyenyekevu, lazima iwe na kusameana. Ukiona umelemewa na kusamea adui yako, basi unahitaji wokovu wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukatae kufanya ibada za kidesturi ya watu, lakini tufanye ibada iliyo na desturi za Mungu Baba kupitia msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu. Haleluya.
Amen.
I thank God sababu hatuna jambo tunaliombea mara 10 hapa. Wakati mwingi tumepata neema ya kuombea jambo mara moja. Haleluya.
Amen.
Jana kwa ibada ya jana tulikuwa na watu walikuwa wagonjwa hapa na tuliwaombea. Sasa leo hawako sababu walipona na walitoka hapa kama wamekiri mbele zetu kwamba wameponywa. You know? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ibada hii haingeandaliwa na kusudi la Mungu, kama Roho Mtakatifu angepewa kipao mbele, kama mioyo unyenyekevu haingesongeshwa mbele ya Bwana, hakuna mtu anaweza kupona. Haleluya. You need to understand unyenyekevu na kupenda Mungu na kupokea nguvu za Mungu na kusiheshimu kunasababisha tuwe na ibada inayompendeza Mungu. Danieli nikituangalilia ibada ambayo iliinuliwa na wana wa Aaron pale. Wacha nimalizie hii 23 inasema mambo hayo yaonekana kana kwamba yana hekima. Yaani unapata ibada imepangwa mpaka inaonekana wa Hapa ni kama ndipo Mungu anakaa. Haleluya. Lakini spiritually unapata hao watu hawako mbele za Mungu, wala hawana chochote mbele za Mungu. Katika namna ya ibada mliojitungia, unaona sasa ibada mnayojitungia wenyewe ni vizuri sana. Ikiwemo kutakuwa na ibada, isiwe ni ibada tunayojitungia wenyewe, lakini iwe ni ibada inaongozwa na mapenzi ya Mungu, kunyenyekea, kuomba msamaha, kutakaswa, kujazwa na Roho. Haleluya. Na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kusizuia tamaa za mwili. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna tofauti ya utakatifu unaotoka kwa moyo na utakatifu unaoonekana kwa desturi za kimwili. Haleluya.
Amen.
Na hii mambo yameonekana. Kuna waisi wawili walitundikwa msalabani na Yesu. Mmoja akafahamu kwamba wao wametundikwa sababu ya makosa, lakini Yesu hana makosa. Lakini huyu mwingine akaingiwa na kiburi, akamdhihaki Kristo. Na huyu alifahamu kwamba Yesu ni mwenye haki na yeye ametenda makosa, akahurumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hizi tuna makanisa tumeinua ya kidesturi za kimwili, zinafanana kana kwamba sina Mungu, lakini matokeo ni kwamba hakuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa tuna ibada yenye Mungu hawezi kanya watu, hiyo ibada sio ya Mungu. Haleluya. Ikiwa leo tuna ibada yenye watu hawawezi ambiwa wacha dhambi, wacha mienendo ile, wacha maisha ya tamaa, tulia kwa wema wa Bwana, tembea na mapenzi ya Mungu, basi ibada hiyo sio ya Mungu. Haleluya. Umepata? Nasema tuwe na ibada zinazotokana na Mungu. Before you come in the house of the Lord, have time with your God. Even the offering you are taking to church, hiyo offering ifanane na ibada yako ulio nayo mbele za Bwana. Because it is your secret. It is your will to worship God. Hallelujah. Ni siri yako. Zaka ile unachukua ifanane na ibada ile umeandaa moyoni. I'm going before you, God, and this is what I have for my own. I love, Lord, to speak with you. I love, Lord, to come near to you, Lord. This is my desire. This is my will. Hallelujah. So, andaa ibada yako vizuri kabla hujatoka kwa nyumba, na Bwana Mungu atakubariki na atakutenda mema. Unapofika kanisani, haujakuja mkutano wa chama ya merry-go-round, umekuja kukutana na Mungu. Ndiposa Roho Mtakatifu akuwe anaweza kutuhudumia kila wakati na anaweza kutusafi kila wakati. Lazima tuwe tumeandaa mioyo kulingana na kusudi ya Mungu. Read the Bible, understand we worship under humbleness, guiding, not pretender ya kwamba hapa tuko wazuri, pale nyumbani tuko arrogant. Hapana. Tumedeclare kuchange, tuwe na attitude ya kiungu, ndiposa ibada zetu siwe ni ibada zinaweza kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Hallelujah.
Amen.
Read for us.
Ni Mambo ya Walawi 10,
Ni Leviticus chapter 10.
Leviticus 10.
Yes.
Biblia hii inasema, na Nadabu na Abihu wana wa Aroni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana, ambao yeye hakuwaagiza.
Ndio.
Tu.
2. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana.
Ehe. Wakafa mbele Read for us King James, please.
Za Bwana.
Leviticus 10, 1 and 2.
Leviticus chapter 10, verse 1 and 2. And Nadab and Abihu, the sons of Aaron, took either of them his censer and put fire therein, and put incense thereon, and offered strange fire before the Lord, which he commanded them not.
Yes. Not.
And there went out fire from the Lord, and devoured them, and they died before the Lord.
Yes. You understand? Tofauti yetu na hawa watumishi wana wa Aroni ni sababu we serve God in the time of grace. Christ ame occupy all the kingdom in heaven and earth. As the way says in Matthew chapter 27, 28, I'm given power there, heaven and earth.
Amen.
So the grace is sufficient over our life as a Christians. That's why sometimes we over ibada ambayo haimpendezi Mungu na tunabaki hai. Lakini wakati ule hawa walifanya ibada ambayo haikumpendeza Mungu, na ibada hiyo ikafanya wapigwe na radi na wakaangamia. Nadabu na Abihu wana wa Aroni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Haleluya!
Amen.
Wakafa, hawakuonekana tena, kwa sababu walileta ibada isiyo kusudi la Mungu. Even leo Wakristo wanafanya ibada isiyo kusudi la Mungu, ibada yote ambayo haina kukanya, haina kufunza, haina kuelekeza, haina kunyenyekea kwa mioyo, haina kusameana, haina kuhurumiana. Ibada hiyo haipendezi Mungu. Ni tulete mioyo iliye na huruma na msamaha, rehema, mioyo iliyo tayari kukaa kama mapenzi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
God deserves all the honor and glory. It is good. Don't sit and plan something that is not come in from inner man. You need to be directed by Holy Spirit. Kuwe na communication ndani ya inner man na Holy Spirit. Ndiposa kile tunaomba mbele za Bwana kiwe ni kile kilio na kusudi la Bwana. Ndiposa Mungu anasema watu hao wananiita kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Hawa walileta moto wa kigeni mbele za Bwana, na moto wa madhabahu ya Bwana ukawachapa wakafa. Leo tumezuiliwa vita ya Mungu na neema ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kama sio Yesu tungekuwa tumelazwa wengi na tumekufa, sababu kanisa today haina program ambayo inatokana na Roho Bwana, ina program ambayo inatokana. Haleluya. Tupate asha pale. Desturi hii itakuwa nikiifunza mpaka lini jamani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada ambazo sio kusudi la Mungu, ibada ambazo sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe.
Amen.
Ibada ambazo asimpendezi Mungu. Wana wa Aroni wakasongesha mbele ya Bwana na wakagongwa wakafa. Leo hii nataka kuambia Mkristo, tuanze na mioyo. Worship God in truth and spirit. Not only in the church, even in our house, let us be worshipers. In road, let us be worshipers. Because today we can worship because Holy Spirit is guider in Holy Spirit is guider. Hallelujah. So we can be able to worship God in the truth and spirit. Tuondoe hiyo mipangilio ya ibada ambazo zinatisha watu, kumbe ni za kibinadamu, asina utukufu wa Mungu, asina uweza wa Mungu, asina nguvu ya Mungu. Mahali Yesu anahubiriwa leo, lazima kuwe na uponyaji, lazima kuwe na kufunguliwa watu, lazima kuwe na kuwekwa huru kwa watu, lazima kuwe na kuteketezwa kwa mapepo na yanapiga duru na yanaondoka. Deliverance is the altar belongs to Christ Jesus. Christ Jesus never have altar. Hakuwahi madhabahu ambayo mapepo ikupiga duru. Hakuwahi madhabahu ambayo watu hawakuponywa na hawakufunguliwa mateka. May the Lord bless you.
Amen.
May the Lord guide us as we go before God.
Amen.
Let us worship God in the truth and spirit. Bwana Mungu awabariki na watende mwema.
Amen.
Kwa ibada hii tunafikisha ujumbe huo hapo, na kweli ni kwamba tusiinue mioto ya kigeni mbele za Bwana, bali tuabudu Mungu na roho na kweli.